Wanafunzi wengi wanaopata zaidi ya alama 300 katika mtihani wa kitaifa KCPE katika kaunti ya Lamu na nje ya kaunti hiyo wamekosa kujiunga na shule ya upili ya Lamu Boys hata baada ya kuitwa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na matokeo duni katika shule hiyo. Kati ya wanafunzi 96 waliopata alama 300 na kuitwa katika shule hiyo ni wanafunzi wawili pekee waliojiunga na kidato cha kwanza. Rahma Rashid anaarifu kwa nini.
Wavulana ya Lamu Boys Kisiwani Amu iliyoanza miaka 1970 ni shule ambayo imekuwa nambari moja kaunti ya Lamu kwa miaka mingi. Wanafunzi wale wanaopata alama 300 wamekuwa wakifika katika shule hiyo, lakini kwa sasa takriban miaka 15 hivi shule hii matokeo yake yameonekana kudorora. Tutaweza tu kujumuika na wadau wa elimu shule hii tufahamu changamoto zinazopelekea shule ya Lamu Boys matokeo kudorora.
Hali ya shule kwa hivi sasa ni shule ambayo imekuwa dhaifu sana, idadi ya wanafunzi imepungua sana, na hata mwaka huu wanafunzi walioitwa kujoin hii shule form 1 walikuwa ni 96, 96, lakini out of those only two reported. Hao wengine ambao wamejaza shule ni wale wazoazoa wa alama 150, 120 na 100.
Sisi kama wazazi lazima, maanake sote ni wazazi. Kama mimi nimesoma hapa zamani 1983 ikiwa tu only one stream and we were performing very very good. Lakini sasa hivi utakuta imeshuka ile hadhi yake sana. Watu wengi ambao kwamba wamepitia hapa ni wakubwa, alhamdulillah, wako serikalini, wako kwenye mashirika, wako kwenye kila sampuli ya kwenye uongozi pia. Lakini wazazi wetu walikuwa hawakusoma, lakini walikuwa wakijihusisha. Wazazi wetu hawakusoma, lakini ilikuwa mzazi akija Lamu lazima atapitia skuli ajue mtoto wake afanya vipi, waendelea vipi, atakuja muulize mwalimu.
Na wale washikadau wote, kama sisi tumejitolea kutoka kwa community, limetufeel kwamba hili jambo tumeliangazia na tukaamua kujitolea tuje tushikane kwa pamoja ili hili jambo tuiregeshe ile hadhi ya Lamu Boys pale ilipokuwa.
Kama poti ya mamilioni ya pesa, mabilioni, utajiri mkubwa wa bahari ulioko hapa na mipango mikuu ya kufanya hii iwe port city, iwe tutaomba wafanyikazi kutoka nje juu vijana wetu hawana zile taaluma na masomo ya kuweza kudhibiti zile kazi. Kwa hivyo nawaita wote tuone mbele. Lamu hii miaka 20 50 ijayo itakuwa sio ile ambayo sisi tuliijua, na watoto hawa tunaozungumzia ndio watakuwa kwa hizo nafasi.
Licha ya shule ya Lamu Boys kuwa shule kongwe na shule iliyoweza kutoa maprofesa, viongozi mbalimbali, madaktari, walimu, lakini serikali ya kitaifa imekosa kuifanya shule hii kuwa shule ya kitaifa, hali ambayo imepelekea wale wanafunzi wanaopata alama 300 pindi wanapoitwa katika shule hii ya Lamu Boys kukosa kufika, jambo linalopelekea viwango vya elimu kila uchao kuzidi kudorora. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.